Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa taarifa zimeenea kwamba viongozi akiwemo kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na pia yule ambaye aliyekuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya, namzungumzia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na kiongozi wa chama cha TAP Kenya Eugene Wamalwa wamefanya mkutano wa kisiri siku ya leo katika eneo la Nairobi. Taarifa zinaeleza kwamba huenda Mheshimiwa Rigathi Gachagua na pia yule ambaye ni Kalonzo Musyoka wanapanga kuweza kufanya kazi kwa pamoja, na leo viongozi hao kama unapoangalia kwenye skrini yako wamekutana kuweza kufanya mkutano na kuweza kuzungumzia masuala kadha wa kadha. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa siasa za Kenya zinaenda kubadilika, ambapo wengi wa Kenya wanasubiri waone iwapo Kalonzo Musyoka atakuwa anaungwa mkono na Rigathi Gachagua ama ni Rigathi Gachagua ambaye atakuwa anaungwa mkono na Kalonzo Musyoka. Hayo yanajiri wakati ambapo Rigathi Gachagua ameweka wazi kwamba ataendelea kutafuta marafiki kutoka maeneo mbalimbali. Na sasa unapoangalia kwenye skrini yako ni kwamba viongozi hao wamekutana siku ya leo, akiwemo Eugene Wamalwa na pia yule ambaye ni Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua kuweza kuzungumza ama kuzungumzia masuala mbalimbali ikiwemo kupanga siasa za 2027. Kwa maoni yako mtazamaji, nafikiria kwamba je, viongozi hao wako na uwezo mkubwa wa kuweza kumuondoa Rais William Ruto mamlakani? Kati ya Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua, unaona ni nani ambaye ako na uwezo mkubwa wa kuweza kumuondoa Ruto mamlakani? Nipatie maoni yako, na tafadhali kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254. Unafikiria Kalonzo wakishirikiana na Rigathi Gachagua wataweza kumuondoa Ruto ama bado hawataweza? Mambo yatakuwa magumu.